Naitwa Waziri Tambiko, lakini nyuma ya kamera Director Runde. Hii ni Chapesa Media. Mvimba, naona nenepa nenepa Simba la nini?
Simba raha tukawa Mama Samia tunakula raha na tunazipambania raha. Unajua uzuri ukiwa raha unaipata mwenyewe afu unaipambania mwenyewe, maisha ndo yanakuwa lazima milije kama majina yetu yalivyo.
Kauli ya Saidi Mtanda umesikia? Mwenyewe mkoa wa Mwanza.
Waswahili wanakuambia mgeni apitia njia mara mbili. Zote ndo maneno yao wenyewe kwa wenyewe, maka wanakutana mtu na odo wake pale wanakuwa na ni kiini macho. Uzuri sisi tunaangalia na maisha yetu, tunajiandaa na safari ya Arusha kwenda kuangalia mambo yao. Yule mwenyewe akiingia kwenye saidi zetu, sababu tutashughulikia naye si wenyewe tunavyomshughulikia.
Mbona mnalalamika na Simba Sports Club? Kwa maana mnasema kila timu ambayo anakutana Young Africans ni mtu na mjomba au mtu na odo wake. So quality Young Africans ndio inaamua kushinda mchezo.
Yanga quality ana, angekuwa na quality angeenda robo finali. Sema ndo sio kulalamika, ni vitu ambavyo viko wazi na ukiwa mwenyewe mtu mzima vitu unakuwa unaviona. Nadhani hata sisi wenyewe kuna timu tulicheza nazo walikuwa wanasema tuna ufamilia nazo. Ukiangalia kama Namungo, ukiangalia kama Makau, yeye ndo mwenye timu yake ya Fountain Gate, ukiangalia kama Coast, lakini ni timu zote ambazo ndo zimetusimamisha. Yaani inaonekana uzuri sisi hatuna tawi. Matawi yetu kama wanavyoona Pila Pesa, Wekundu wa Terminal, Pila na Maendeleo, hao ndo matawi ya Simba. Lakini sio kusema sijui Coast na Mungo, hicho kitu hakuna. Sisi tunapambana wenyewe mwanzo mwisho. Ndio maana sisi wengine tumejitolea usiku na mchana, tuko njiani kwenda kuipambania timu yetu kutafuta pointi 3.
Young Africans yupo kileleni, anaongoza ligi kwa alama moja. Kwa maana ukicheza mchezo wako Young Africans amekuwa na kupita pointi moja. Wana Simba na hali gani sasa hivi baada ya kutoa sare na Azam Football Club?
Sisi hatuna pressure naye kwa sababu kwa msimu huu Ubaya Ubwela sisi wenyewe ndo tutamkabidhia hilo neno la Ubaya Ubwela, atakutana nalo, na sisi tarehe 8 kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu inshallah sisi tutakuwa tunakaa kwenye sehemu yetu, na sisi hatukai pale juu kabla tujacheza na kiporo chetu, tutakuwa tayari tushakuwa tuko juu pale.
Faisal ameonekana amevaa jezi ya Simba, mnatamani kuwa naye?
Faisal ni mchezaji mzuri, na najua unavyoona sisi unavyotuona sisi mashabiki wa Simba tunavyo mnani Faisal Salum Feitoto, Simba timu nzuri inahitaji kwa wachezaji wazuri kama Faisal. Nadhani Faisal mwenyewe anataka atimize zile malengo aliyowekwa na kina Ibrahim Ajibu, wakina Mrisho Alfani Ngasa kuchezea timu zote. Na Faisal pindi atakapokuja kwenye sehemu anakopapenda ndo Faisal ataondoka Tanzania.
Tushwa mdhamini mliovaa jezi yako.
Hii ni jezi yetu ambayo tulichukua. Hii jezi unapoiongelea hii jezi, mimi ndo maana jezi yangu naipenda. Tuangalie wadhamini. Hata Mbeti alikuja naye akaondoka. Huyu mdhamini sisi tutamvaa kwa ajili wakati wake, katusaidia, tumetimiza malengo yetu, tumechukua makombe nje nje ndani. Mdhamini sio tatizo. Alafu mimi katika jezi zangu za Simba zote kila mwaka ni jezi yangu hii ndio jezi ambayo naipenda. Usiangalie sana mdhamini, hata hii Mvimba Classic familia. Hii jezi ndio ilienda kumpigia Azamu ndani ya Songea na ikaenda kumpigia mtu ndani ya Kigoma, nikachukua ndoo mwaka 2020. Sasa ni jezi ambayo ina historia yani.
Ali Kamwe anatamba akisema ana bomu, bomu wenyewe anakuja kulilipua tarehe 8 mwezi wa 3. Jonathan Ikangalombo.
Mimi naona kashindwa tu kuambia labda bomu ile nyumba zao za milioni 10 za Chamazi anamkabidhi mama yake, labda ndo bomu ile atakopo nalo. Si hatuko busy sana na yeye, si tuko busy na babake mzazi. Kila siku tunasema si tunamheshimu ule mtu ambaye usiku kucha yani tuko naye kwenye basi pamoja, tukishuka kuchimba dawa tunachimba dawa pamoja, tukisema bana sehemu hii tunasimama tunaenda kula, mzee Kamwe tuko naye pamoja, mwisho wa safari kwenda uwanjani. Sisi tunadili sana na mababa yani. Watu wadogo wa mwaka 2000 kama akina Ali Kamwe hatudili naye. Sisi baba yake ndo mwongozo wetu sisi. Sasa sisi kwa mtoto kama ule mtoto mdogo hatuwezi tukadili naye sana, sababu ukimwangalia hata kifikra tu unamuona kabisa ule mtoto hayuko sawa. Babako kwenda na Simba kutafuta pointi 3 Ruangwa huko, yeye anaita presi, anamkabidhi mama yake nyumba. Sasa unamuona yuko sawa yule bado.
Bado yani ni watoto wa mwaka 2000.
Young Africans na Pamba Jiji unatazamaje Mvimba? Young Africans anachukua pointi 3.
Atachukua tu. Hiyo haina comment, atachukua sababu kwenye yale malengo ya kuiboost Yanga wakina Pamba pia hapo, japo ni timu ambayo imepandishwa na mwana Simba mwenzetu Amos Makalla. Lakini kuna watu wamekuja kucheza mechi mbili za mwisho zile ndo wamesimamia timu. Sisi jua kwa sisi tunatupa changamoto, ndio maana unaona hata sisi kimataifa tunafanya vizuri. Sisi hatuna njia za shortcut. Sisi Simba tunapambana njia ambayo imenyooka. Kama kesho kutwa tunaweza tuarusha, tunaenda na kumbukumbu ambayo imesimama. Mechi ya mwisho Coast tulimtia goli 7 pale. Ndio tunamfuata kwa moto ule ule.
Mechi ya KMC Complex, Azam Simba Sports pata sare ya 2-2. Mfupa ambao mgumu sana, Musa Pimpin Kamara anapopolewa. Mechi inamalizika 2-2, Simba Sports anachukua alama 1. Mechi ijayo dhidi ya Coastal Union wana Mangush, no Pimpin Kamara ni majeruhi.
Uzuri wa Simba imekamilika yani. Tunajua sema nafika wakati, unajua mpira sio kama disco kila mtu acheze. Sasa nafika wakati kama hivi tumeambiwa goalkeeper wetu yuko injury na sisi Simba tuna mashindano mengi. Ukiangalia ratiba yenyewe inaweza ikatoka pia kombe la Azam FA lile. Kama akishatoka lakini yupo pale Alisalimu yupo na goalkeeper wetu mwingine wa under 20 pia yupo. Yani sisi na kwa chochote kitachokuja mradi sisi tunakuwa na mfumo wetu wa Simba. Alisalimu ni goalkeeper wa nchi. Nchi yenyewe Tanzania goalkeeper tulisimama kwa magolikipa wengi, lakini namba 1 alidaka yeye mpaka mwishoni akamwachia Tanzania wani Aishi Manula. Basi tuko salama tu. Uzuri Alhaji Musa Kamara yupo, lakini clean sheet zake 15 zipo, naona shughuli kishaimaliza.
No Malon Fondo.
Watu wapo, yupo mwenye miraba minne pale. Nadhani juzi alikuja akamaliza. Ndio uzuri wa mpira Simba, kila sehemu tumesajili watu wawili wawili. Hatuna pressure, kazi yupo, Karabu yupo, atakuwa na Hamza akiwa hapa Karabu, basi mfumo ndo ule ule tu.
Dakika 90 zitakuwa na namna gani? Mwana kule huku Juma Mwambusi, huku Fadlu Davids.
Na Mambusi si kwa tunaomba Mwenyezi Mungu tu zile saba zetu zirudi tena. Uzuri Mwambusi pia mwanafamilia wa Da Young African. Sitaka tupeke kipigo tu. Maana hata ile mechi tuliwafunga 7, nakumbuka mechi ya nyuma pia tulidraw. Yaani Costa ana bahati sana mechi za mwisho za mwanzo na Simba kupata draw. Sisi tunampigaga mechi za pili. Nadhani hata mwaka jana pia hapa kwa Mkapa tulidraw, tukaenda Tanga tukamtia kamba 3. Ndio historia yake inavyoenda vile vile. Uzuri wa Simba tunapojikwaa tunaangalia tumejikwaa wapi. Ndio uzuri wetu wa Simba. Costa kapata draw, tukala utamu kwa watu mpaka tukaja tukapata tena draw nyingine kwa Fountain Gate, tukaja tukatafuna tafuna watu. Sasa huu ndo mpira unavyokuwa. Lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu sasa ndo tunaingia kwenye mechi zetu zile za kupambana nje na ndani. Ndio maana sisi wengine leo tushajipanga kwa safari, usiku tunaondoka kwenda mkoani kwenda kutafuta pointi 3. Kivyo vyote lazima Ramadhani ya kwanza tumfuturu Coast. Hicho ndo kitu ambacho tunamfuturu Coast.
Ramadhani ya kwanza labda kupoteza dhidi ya Azam FC. Haiwapi taswira ngumu dhidi ya Coastal Union wana Mangush kupata sare Benjamin Mkapa.
Uzuri ile game hatujapoteza kwa sababu kila timu zile mage sare pia ni kumshukuru Mwenyezi Mungu kupata pointi 1. Nadhani ndugu zetu da Yanga African sare kama ile pointi 1 hajaipata, naona pale walichukuliwa kamba 2-1. Sasa uzuri Azamu naye alipata nafasi mwishoni akaja akachomoa lile goli, ndo mpira jinsi ulivyo. Ila mechi inayokuja ndo tunaangalia wapi tuliko jukwaa, ndo Coast ama zake ama zetu, lazima tumfuturu kabla ya kuwafuturu wengine.
Huku na dakika Sambi akifanya yake.
Hiyo ndo yule tumemweka special. Wao kuna mtu ameshindwa kumlipia hela. Sisi bunduki yetu ya Simba na Yanga tarehe 8 tunao kuwafuturu watu. Dada Kijuma cha Sambi, mtoto wa Kisaki Morogoro huko.
Tumalize na chochote.
Uzuri kwa wanasimba wote kwa mikoa ya karibu, Singida, Manyara, Moshi, lazima tukutane. Uzuri Arusha pale ni kama zoni yetu ya wanasimba. Mheshimiwa Makonda, timu yako nadhani Coast tu ameukabidhi timu, lakini timu yako pendwa inakuja Arusha. Kwa uwezo Mwenyezi Mungu tuombeane dua tufike salama tukatimize malengo yetu. Maana cha muhimu tunataka kwenda kumfuturu Coastal Union. Ramadhani ya kwanza tunamfuturu Coast, wengine mjiandae.
Wakina nani wajiandae?
Wote tunakutana kwenye mwezi wa Ramadhani, sisi tunafuturu tu.
Tarehe 8.
Hata tarehe 8 pia tutakuwa ndani ya mwezi mtukufu, tunamfuturu mtu tu. Yani ni mwendo wa futari, yani tunageuza zile futari nzito nzito, yani magimbi, njugumawe. Ukimaliza unacheza karata hapo hapo.